Naibu Spika, nikushukuru sana kwa kunipatia nafasi hii. Nianze kwa kusema naunga hoja mkono hoja zote mbili. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yake kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya. Tunaelewa changamoto mlizonazo na kwa hali yetu hii tunaelewa, lakini mimi nasema hongereni sana kwa haya ambayo mnayafanya. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia huko tulikotoka miaka 20 iliyopita, maboresho ambayo yamefanywa consistently na serikali awamu hasa kuanzia awamu ya tatu, awamu ya nne na sasa yanayoendelea, ndiyo yamewezesha kuona mafanikio tunayoyaona sasa hivi. Ujenzi, jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchumi wa jumla ulio tulivu, kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira mazuri ya uwekezaji na kufanya biashara. Tunaendelea kuwekeza katika maeneo ambayo kama umeme, miundombinu hii, barabara, umeme, maji, yote haya ndiyo yanawezesha mafanikio haya tunayoyaona. Mheshimiwa Waziri na timu yenu, mimi naendelea kuwapongezeni sana pamoja na changamoto za rasilimali fedha ambazo tunazo. Miradi hii mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameanza kuitekeleza pamoja na maneno mengi, ndio hii ndiyo itakayochochea zaidi maendeleo yetu. Ujenzi wa standard gauge, reli ya kati na matawi yake muhimu, maboresho yanayoendelea sasa hivi katika bandari ya Dar es Salaam. Na mimi niongeze hapo, sio maboresho tu na upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, mimi ningelipenda na bandari ya Bagamoyo, maamuzi yetu tukamilishe, tuanze ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, kwa sababu tunafahamu bandari ya Dar es Salaam tayari imekuwa choked na tunafahamu hivyo. Tujenge bandari mpya ya Bagamoyo ambayo itakuwa ni kwa faida kubwa ya taifa hili kwa miaka 100 inayokuja, tuweze kushindana na tujenge mazingira ambayo yatatuwezesha kutumia nafasi yetu ya kijiografia vizuri kama nchi. Tunaweza, tunaweza. Na ndio maana Mwalimu alikuwa anatukumbusha wakati wenzetu wanatembea, sisi tukimbie. Ndio maana ya kufanya uwekezaji mkubwa kama huu, ndio una gharama. Mheshimiwa Naibu Spika, ni vema, narudia, ni vema tukachukua uamuzi haraka, tukapata a financing instrument itakayotuwezesha kufund reli ya kati na matawi yake, tumalize mapema kuliko ya kwenda vipande vipande, ili tuone jinsi uchumi utakavyokuwa kwa haraka. Hili linawezekana. Ni ombi langu sana kwa serikali, twende haraka na mtaona faida ya baadaye kwa taifa hili. Mheshimiwa, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Tulilisema miaka 4 iliyopita, mamlaka ya nchi haiwezi kujiondolea sovereignty yake. Nashukuru mmerejesha mamlaka ya Waziri wa Fedha ya kuweza kusamehe pale inapobidi miradi mikubwa kwa faida ya maendeleo yetu. Hongereni sana. Ombi langu kwa miradi ambayo tayari iko kwenye pipeline, maamuzi yafanyike haraka, twende mbele. Baada ya bunge kama litakubali marekebisho haya, tufanye maamuzi ya haraka. Ningelipenda mimi, matamanio yangu kuona Liganga, mradi wa Liganga, mradi wa chuma inaanza kutekelezwa katika mwaka ujao wa fedha, na ndio tutaona faida hiyo. Na waheshimiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, tukianza utekelezaji wa mradi huo wa Liganga wa chuma, na wa Mchuchuma, mtaona wawekezaji kwa upande wa PPP kwa eneo hilo, maana mzigo upo. Mheshimiwa Spika, ndio rai yangu kwa serikali, twende haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee swala la electronic tax stamp. Ripoti ya kamati ya bajeti ni nzuri sana, imekaa vizuri, mapendekezo yako wazi. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi stamp za kodi za karatasi tunatumia. Tunatumia na wanalipia, nadhani kama $1, nadhani $1. Hasa mimi kinachogomba hapa nilivyosikia waheshimiwa wabunge wengi ambao wamechangia kwenye eneo hili wanasema malipo ambayo atachukua mwekezaji hayawiani vizuri na kiwango cha uwekezaji wake, na lingine ni ule muda wa miaka 5. Mimi nilikuwa na shauri, kwa vile sasa hivi bidhaa ambazo tulianza nazo na stamp hizi za kodi za karatasi tunazo, tunajua ni pombe kali, vinyo, filamu za wasanii wetu hawa pamoja na sigara. Mimi nadhani naishauri serikali pamoja na maeneo ambayo wameanza kutumia mfumo huu ambao unatija sana, hawajabeba bidhaa zote kwa wakati mmoja. Mimi nashauri tuanze na bidhaa chache, na hasa hizi ambazo tayari mfumo huu tulikuwa tunautumia. Lakini pendekezo langu la pili ni kwamba viwango vya sasa vya shilingi $1 vinavyotumika kwa stamp ya karatasi ndio viendelee kutumika katika mfumo huu. Tuone baada ya, tunaweza tukaongeza hata bia. Mimi nasema hata bia tunaweza tukaingiza, lakini tusiingize bidhaa zingine kama maji, soda na juice. Hapana, tusifike huko kwa sasa, kwa maoni yangu. Mimi nadhani tukienda hivyo tutakuwa tumeliweka vizuri swala hili. Tunataka tujiridhishe na uzalishaji wa ndani ya viwanda hivi. Na baada ya pale, Mheshimiwa Naibu Spika, tutaona serikali itakuja bungeni itaonyesha pale ambapo mapato yatakuwa yameongezeka, tutakuwa na hoja ya msingi ya kusema sasa twende mbele, turoll tena kwenye bidhaa zingine. Mimi tukienda hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, tutafanikiwa. Ningelipenda mfumo huu mpya, mimi napenda sana tufanikiwe. Haiwezekani makusanyo yetu ya ndani leo kwa Tanzania, makusanyo yetu ya ndani yawe around 15, 14 na nusu, chini ya viwango tunavyovifahamu katika region hii ya kati ya 17 na wengine wameenda mpaka 20. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba sana tuunge mkono jitihada hizi za serikali, lakini tuanze bidhaa chache ambazo tutazisimamia, lakini pia viwango vya sasa vinavyotozwa ndivyo vitumike, tusiongeze. Naipongeza serikali kwa kutoongeza ushuru wa bidhaa, na hili tumekuwa tukilisema na wataiona baada ya mwaka mmoja, Mheshimiwa Naibu Spika, tutaona numbers. Na mimi ningelipenda eneo hili, waheshimiwa wabunge, serikali tuelewe, tusiwe tunaenda mbele halafu tunarudi. Ningelipenda hapa tuwe very consistent, tulee manufacturing industry ya Tanzania bado contribution yake kwenye pato la taifa ni ndogo sana, 5%. Tungelipenda ipande kwa haraka mpaka 10% mpaka 15%, na mtaona faida ya uchangiaji wake katika uchumi. Tukienda na hatua hizi ya kwenda mbele unarudi, hatutaona, tutakuwa tunarudi pale pale. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sekta ya kilimo katika upana wake tuwekeze. Mimi nasema Land Bank ambayo tumeisemea kupitia TIC tufike mwisho. Maeneo haya, Mheshimiwa Naibu Spika, yapatikane na tuwekeze, tukaribishe wawekezaji wakubwa. Wawekezaji wadogo hawa wakulima wetu wametusaidia, Mpaka sasa, lakini ili kwenda kwa kasi kubwa kwenye kilimo lazima tuwekeze, tukaribishe wawekezaji wakubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, ubarikiwe sana kwa kunipatia nafasi hii.